Ambayo kiongozi wake ni Profesa Bakari Mohamed ambaye naye alikuwa mganga mkuu wa serikali na wazee wengi ambao ni viongozi wa serikali waliopita, wakihakikisha kwamba utekelezaji wa miradi yetu unafata vipaumbele vya serikali. Kwa hiyo tunajivunia sana vitu ambavyo MDH tumekuwa tukifanya kwa karibu na ushirikiano ambao tumekuwa tukiupata kutoka serikalini. MDH pamoja na HIV tumekuwa ni implementer mkubwa au supporting implementation ya TB services, maternal health, malaria, NCD, vile vile tafiti mbalimbali. MDH kupitia miradi ambayo sasa hivi tunafadhiliwa na CDC PEPFAR, tuna support zaidi ya wagonjwa 300,000 ambao wako kwenye ARV. Tuna support vile vile kupitia miradi ya USAID tukishirikiana na Deloitte, takriban wagonjwa nao karibu 300,000, na jumla wagonjwa ambao wanapata ARV kwenye support za mikoa ambayo MDH tuna support ni zaidi ya nusu ya wagonjwa wote nchini. Tuko kwenye mikoa zaidi ya 12 kwa ujumla tukisupport implementation ya HIV, na hiyo inatufanya MDH kuwa one of the largest PEPFAR implementing partner hapa nchini. Hata hivyo, MDH ndio partner ambaye ana support.
Bado ni miongoni mwa nchi ambazo zimekumbwa na changamoto kubwa za ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu pamoja na malaria. Magonjwa haya yanaathiri nchi yetu kwa sababu yanapunguza nguvu kazi ambayo inatumika kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Na kutokana hivyo, nchi yetu imeamua kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba inapambana na maradhi haya. Lakini pia tunashukuru kwamba tumeendelea kupata msaada na tumeendelea kupata ushirikiano na nchi zingine na mashirika ya kimataifa na wadau wa ndani ya nchi kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kupambana na magonjwa haya. Na ndiyo maana nimefurahi kuona katika ukumbi huu kwamba wapo wadau wa maendeleo wako humu ndani, lakini wako wadau ambao wanatoka katika taasisi ambazo si za serikali ambao wanashirikiana na serikali katika kuongeza nguvu kupambana na magonjwa haya, yaani Global Fund, kwa namna ambavyo wameendelea kuunga mkono serikali. Kwa kweli mfuko huu umeendelea kuweka nguvu kubwa katika juhudi za serikali na hasa kuhakikisha kwamba huduma zinakuwa bora, huduma za afya na zinawafikia wananchi. Na hii imekuwa ni ushirikiano ambao umeendelea kwa muda mrefu, na kweli serikali inathamini sana namna ambavyo mfuko wa Global Fund umeendelea kusaidiana na serikali. Tunakumbuka kwamba Disemba mwaka 2022 Tanzania ilipokea kiasi cha takriban bilioni 1.4 dola za Kimarekani, sawa na takriban dola 600,000 na milioni 6.2 ikiwa ni msaada kutoka Global Fund kwa ajili ya kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria pamoja na uimarishaji wa mifumo na utoaji wa huduma. Lakini pia kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na Sekretari ya TNCM kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI, wadau wa maendeleo, iliandaa kuwasiliana na kuwasilisha maandiko mawili ambayo ni andiko la malaria lililojumuisha mradi wa RSSH na andiko la TB na HIV ambalo lilijumuisha miradi ya TB na HIV. Maombi haya yalipokelewa na kupitishwa na jopo la wataalamu, yani Technical Review Panel, mwezi Julai 2023. Na nafahamu kuwa wengi ambao mlishiriki mko hapa, na nawashukuru sana na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mlifanya. Tumeelezwa hapa kwamba tunayo kazi ya kuhakikisha kwamba maandiko ambayo tunatengeneza yanakuwa mwafaka kwa ajili ya kupitishwa ili yaweze kuleta fedha kwa kusapoti juhudi za nchi yetu dhidi ya magonjwa haya. Ninashukuru sana kwa uhakika ambao nimeupata hapa kwamba kazi hii itafanyika kwa umakini. Ninawaomba kwamba tuhakikishe kwamba kwa kweli kazi hii inafanyika kwa umakini, inafanyika kwa dhati kabisa, na nchi yetu inayo budi ya kuhakikisha kwamba tunaongoza katika juhudi hizi. Tulipokuwa awali tunazungumza kidogo to the task at hand. Sasa, my friends, we have a task at hand. We have to apply the best of ourselves. And as usual, and as we expect, team working na hard work vinalipa.
Sasa tuna jambo ambalo tunataka tulikamilishe hapa, na kwa kweli serikali nzima inatuangalia. Kwa kuwepo kwa ofisi ya waziri mkuu hapa, maana yake ni kwamba serikali inaangalia timu hii na inatarajia kwamba timu hii itafanya jambo ambalo litaitwa success. Niwaombe kwamba tutoke humu tukiwa na success. Na maana yake ni nini? Ni lazima kuwe na hard work, lazima tuwe na commitment, determination ambayo inatupelekea katika ile neno tunalolitafuta la success. Ninajua kwamba timu hii iliyoko hapa ni timu ya wataalamu, na mimi mmojawapo wa wataalamu. Nisingependa kuzungumza maneno marefu. Ninawatakia kazi njema.
Kwa muda wako pamoja na kazi nyingi ulizonazo, lakini umeona ni muhimu uje angalau ushuhudie kile ambacho timu ya wataalamu na wadau wa maendeleo watakifanya kuanzia leo mpaka itakapoisha wiki 3. Ninakushukuru sana, naomba.